Semina kama hamasa ya kusema na sisi sasa tuchukue hatua, namna gani unaweza ukachukua hatua tukitoka hapa. Maana yake ni kwamba tumekusanywa hapa ili tuweze kusaidia na sisi kupeleka elimu hii kwenye jamii tunazoishi, na ndio maana wako viongozi wa kanisa wanakutana na makundi mbalimbali. Lakini je, baada ya kupata hii semina wao wanaweza wakafanyeje? Labda niseme wazi kwamba udiakonia wote tumeshapata tafsiri na tumefundisha huko, ametufundisha sana ndugu yetu Maenge kwamba udiakonia sana unahusika sana na namna ya kumwezesha mtu ambaye alikata tamaa kabisa, akasaidiwa namna ya kupambana na maisha, akajikuta badala ya kuwa tegemezi, yeye mwenyewe akajikimu kupata mahitaji yake ya kila siku, lakini wakati mwingine akajiendeleza akasaidia na wengine kupitia ule msaada ambao anaweza akafundishwa. Kwamba mara nyingi wadiakonia hawahusiki sana na kumpa mtu keshi hapa akala leo. Wanatamani sana wamwezeshe mtu aweze kufanya kitu ili kesho aweze kujisaidia, ikiwezekana naye akipata kuongezeka asaidie na wengine. Labda tuseme kila mmoja wetu, wazo langu na ombi langu kwetu sisi wanasema na wenzangu kwamba baada ya kujifunza haya ni vizuri na sisi kila mmoja kwenye eneo lake achukue nafasi ya kwenda kubaini watu wenye matatizo, hata kama unaweza ukawasaidia kwa kiwango kidogo. Na natoa mfano mmoja kwamba kuna kipindi wakati ni sijawa mchungaji, nilipokuwa nafanya shughuli zangu, kuna njia fulani nilikuwa napita kila wakati nikitoka kazini kwangu, kuna mahali nilikuwa napita. Nilikuwa napita kwenye nyumba moja pale Mbalizi ya mbibi moja. Ilikuwa katikati. Ilikuwa nyumba ya udongo alafu imezekwa kwa bati. Yule bibi kila wakati nikipita alikuwa anakaa mlangoni. Na bomba ilikuwa kama kutoka hapa pale paka. Akikaa pale mlangoni anasubiri mtu apite, amsaidia mbebe maji pale, alafu ampelekee mle ndani. Alikuwa na uwezo wa kujipikia, alikuwa na uwezo wa kufanya nini, lakini ule uwezo wa kubeba ule mzigo na kufanya nini ilikuwa shida. Sasa siku moja akaniomba, ninapopita akasema, mwanangu, naomba nisaidie nichotee pale maji. Nikachukua kile chombo chake cha maji nikaenda nikamchotea. Sasa kuingia mle ndani ndo nikaanza kuiona mazingira yule bibi anayoishi. Nikagundua hapa pana kagodoro ka zamani kamechoka kabisa. Alafu pale mbele anatuma figa twake na tuvyombo twake na nini na nini. Nikamuuliza, bibi unaishije? Na akaanza kujieleza kwamba mimi mwanangu, mtu yote atakayenisaidia anaweza kanisaidia, ndugu zangu alishakufa, nimebaki na mtoto mmoja naye alishanikimbia, sijui anakaa wapi, kwa naishi kwa kupata msaada kwa watu. Nikachukua jukumu la kujipangia bajeti ya yule bibi kwamba kila siku nikitoka kazini, kwa sababu hakuwa mbali na kazini kwangu, ni lazima nitafute mboga nimpelekee yule bibi, nimpe chakula, nimchotee maji, nimwekee kila kitu. Alikuwa na uwezo wa kujipikia na kufanya nini. Tumeendelea hayo maisha, tumeendelea hayo maisha mpaka mimi nimekuja kuondoka. Nilipoenda kwenye huduma, baadaye nakuja kurudi, wananiambia yule bibi alikufa. Sasa ndo wakaanza kunipa ushuhuda wa yule bibi siku zake za mwisho. Alianza kunitafuta. Anamtafuta mtu aliyekuwa anamhudumia pale. Kwa nini alikuwa ananitafuta? Wakanielekeza kwamba aliwaambia watu kuna mtu alikuwa ananipa kila kitu hapa, alikuwa kijana mmoja anatoka hapa, nataka nimwambie vitu vya mwisho, yule ndo mwanangu aliyenitunza mpaka hapa. Sasa na mimi niliondoka bila kukumbuka nimemwacha yule bibi. Nilipokuja lori la jimbo likanipeleka ninakokwenda, nikasahau ile huduma. Lakini unakuta yule bibi alipata nafasi ya kuishi kwa muda mrefu na akawa na furaha. Hata kila siku nikienda akawa na furaha, anafanya nini na nini. Kwa nini tunaweza tukafanya hivi kwamba tunapopata fursa ya namna hii ya kufundisha, watu wengi wanakuwa na dhana ya kuwaza kwamba labda kanisa lingeleta kitu fulani au taasisi anayoishi ingeleta kitu fulani. Kumbe hata kila mmoja anaweza kafanya ile kazi ya kumhudumia mtu kwa kipato chako kile kidogo, ukamwezesha mtu ambaye hana uwezo, ukakutana naye. Kwa mfano, nimekutana na mabinti wakati niko nafanya kazi Mbozi. Kuna binti moja nilikutana naye amezalishwa na mtu, baba yake kamfukuza, hamtaki, kwamba mimi nilikupeleka shuleni ili wewe usome, wewe unakuja kuniletea mimba hapa. Kwa yule binti akawa anaishi maisha ya shida, anaishi maisha ya shida, anaishi maisha ya shida. Baadaye akaanza kufanya kazi ya kusaga mashine zile za hendeli zile za mafuta, yule binti. Lakini uwezo wa kusoma nao. Siku moja mimi nikakutana naye, nikaanza kuongea naye, akanipa picha yake. Baadaye nikamwambia, kwani ukipata nafasi ya kwenda kusoma unaweza? Akasema ninaweza. Yule binti Nikaanza mchakato, nikamchukua kule kutoka Mbozi, nikamhamisha, nikamleta nyumbani kwangu Mbalizi, nikawa namsaidia tu kupata vile vihela vya bidii ya kusoma, tunalipa zile tuition za jioni zile, tukalipa tu ada ya mitihani, alisiti mitihani, akaanza akapata ufaulu mzuri sana. Hivi leo ninavyozungumza saizi amemaliza chuo kikuu Iringa na ameshapata mwanaume na ameolewa. Kwa hiyo unajikuta tayari amekuwa kama familia yangu na mtoto wangu. Akitoka huko cha kwanza nafika nyumbani kwangu. Lakini watu wengi walikuwa wanaweza akafanya hivi na nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa natamani sisi kama wa ndugu zangu tulioshiriki semina hii tujue haya tuliokuwa tunafundishwa namna ya kuwasaidia watu inawezekana kabisa. Lakini ni vizuri zaidi kila mtu akachukua sadaka ya kwake binafsi badala ya kusubiri labda kanisa lilete sadaka. Kila mmoja hapa akijitahidi kwa kipato chake kumsaidia mtu ambaye labda watoto yatima, na uwezo kuta kuna watoto yatima wanazunguka kwenye mtaa wako, wanazunguka tu, wanasema hawa baba zao walikufa. Kama una uwezo chukua hatua, usihangaike kumsomesha shule za juu, hangaika naye kupambana na kumpsychology kidogo kidogo, unampa mawazo, unafanya nini, unaweza kumsaidia tu kumnunulia uniform, kufanya nini. Nina ushuhuda moja mwingine, kuna watoto fulani walikuwa wamefiwa na baba zao. Mama na baba walikufa mwaka huu mmoja. Sasa siku moja natoka nje, yule binti ametoka shuleni, ameenda kununua mahitaji sasa akapike. Ametoka shuleni amevaa sketi, ameenda pale kibandani, naomba msaada. Wanakuja kununua, yule binti alidondoka. Alipodondoka akaanza kutoa povu. Kile kitendo cha kutoa povu, wamama walikuwa wengi sana pale. Yule binti zile wakakimbia wote. Walipokimbia mimi nikakimbia, nikaenda nikamnyanyua yule binti, nikamwegemesha hapa, nikaanza kumpuliza hewa, nikampuliza, nikampuliza, baadaye nikapata msaada wa kumsaidia, unatoka wapi? Akajieleza kidogo, nikambebea kule nyumbani kwangu, tukahangaika naye. Alipopata ufahamu akasema ninajisikia ni njaa, tukahangaika chakula, akapata chakula. Baadaye nikambeba nikaenda naye nyumbani kwao, nikafahamu na ananipa historia. Anasema sisi baba na mama wote wamekufa, tumebaki na mama mkubwa. Mama mkubwa ndo analima mashamba ya baba Songwe, anatuletea chakula kisha vuna, akishavuna akituletea chakula, basi kama tumekosa mboga basi tutamsubiri mama mkubwa tuletee mboga, anaweza katuletea maharage, tunaishi kwa namna hii. Nikaongeza jukumu la pili nje na yule bibi. Bwana asifiwe. Nikaongeza familia ya pili. Walikuwa na dada yake akawa anasoma UDOM, analelewa na mjomba wake. Kwa pale nyumbani wakawa wamebaki mabinti, binti huyo aliyedondoka na mdogo wake wa kiume. Mdogo wake alikuwa form 2. Kumbuka wanaweza wakala ugali peke yake, wakati mwingine wanakula kwa chumvi. Kwa mimi nikaanza kufanya kazi. Nikitoka kwa yule bibi nahakikisha nabeba mboga za majani, kile nilichopata napitisha na wapelekea wale watoto. Baadaye tukaanza kushare jambo na mke wangu. Kwa mimi nikikosa, mke wangu akipata nakuta nasema tayari nimeshapeleka mboga, tayari nimeshafanya nini. Nikachukua jukumu la kuanza kushona uniform za yule kijana, kufanya nini, kufanya nini. Mpaka hivi tunamshukuru Mungu, wale watoto wote wamesoma, wameshafika chuo kikuu, saizi wana maisha yao wanajitegemea. Lakini wakija nyumbani wanatuona sisi kama wazazi na baba zao. Kwa unaweza ukamsaidia mtu, sio lazima awe mlemavu tu. Kuna watu wengine kwenye jamii huko wamekosa msaada, tunaishi nao. Kwa nia yangu mimi ni kutuhamasisha wapendwa wote kwamba tufanye hivyo. Lakini jambo la mwisho kabisa, tulitamani tuonyeshe tu picha kidogo. Hatuna maana ya kuwadhalilisha wale watu, lakini nakumbuka tulipoenda na kina Maenge tuliwaambia tunachukua picha zenu kwa ajili ya mafunzo. Nyumbani kwetu Mbeya watu hawajui kama mtu mlemavu anaweza kafanya hiki, anaweza kafanya hiki, anaweza kafanya hiki. Tumechukua wale ambao at least wana hamwezi kuona kama tunawadhalilisha, lakini tunataka uone picha tu huku nyumbani. Mtu ambaye kwa mfano walikuwa wanazungumza hapo, anasema sijui unakuta wana udende, sijui wanafanya nini. Tutawaona hapa wale watu kule Arusha wamefundishwa. Tumeenda chuo cha Waruteri, wenzetu wamejenga chuo kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa aina zote pale. Kile chuo cha Usaliva pale wanawezesha watu wa aina zote, walemavu wa aina zote. Tumeenda Neema Craft Iringa, wao wanawezesha walemavu wa viungo, lakini sio wa akili, sio wa nini. Kwa hiyo tutaonyesha kidogo tu vipicha kidogo, kama nadhani ni vya dakika 5-10, haziwezi kuzidi, ili tuone tu, tarukaruka kidogo uone at least kwamba wenzetu wanafanya nini. Mtaziona picha labda za kwetu za wenzangu hawa tulikwenda nao akina Justin, Wakina Mwalimu Mwawela pale, msiwashangae hao, lakini nia yetu nataka tuonyeshe kwamba mjue kweli wenzetu wamechukua jukumu, na sisi kama huku kusini tunaweza tukachukua, kama Moravian huku tunaweza tukafanyeje. Wakati mwingine tutakuwa tunazungumza tu haya, tusipo tafuta mbinu ya kuwakusanya, wakati mwingine tukawajengea hata kituo tukaanza pamoja cha kuwafundisha, tutawakosa pia. Lakini tukianza kutengeneza hata na mahali pa kuwahudumia, labda iwe mfano kwa wenzetu. Wale wenzetu, nitoe maelekezo, tulienda pale na wenzangu wengi hapa tuko, tulikaa pale chuoni kama muda wa siku 3, tunajifunza wanachokifanya. Kwa hiyo tuna kumbukumbu ya siku hizo zote 3, lakini hatuwezi kuionyesha hapa. Hapa nitaonyesha vitu vichache tu vya watu kama kundi la washonaji, la wale ambao wana mnasema utindo wa ubongo, wana maudende, si wanafanya nini, lakini kazi walizozifanya naziangalia. Na baadhi ya walemavu kidogo, nimemchukua mlemavu mmoja tu wa viungo ambaye ni mwalimu, hana miguu hana nini, lakini ni mwalimu wa welding na anachomelea na amechomelea viti vyake, anaweza akikaa mla anafanya shughuli za welding, unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe huko hana, anatumia ni ametengeneza vitu mwenyewe pale. Kwa hiyo tutaonyesha kwa sehemu tu kama ushahidi wa kwamba jamani, na sisi tunaweza, ili tukiondoka hapa kila mtaa anawaza, je, hata kama tutawakuta watu wa namna hiyo tunao huko, je, tutawapeleka Usaliva? Je, sisi hatuwezi tukafanya hivyo? Tulikuwa tunarumu hapa, tunahitaji tuwe na mwalimu labda wa kuwafundisha. Tunao wengine wamesoma lakini wamekosa ajira. Kwa hiyo tulienda kwa wenzetu hawa, cha kwanza wanafanya kazi ya kuwasomesha. Wana shule hapo, kama ana akili ya kuelewa darasani wanampeleka darasani, hasa wale wenye viungo vya na ulemavu viungo vya kawaida, anaingia shule ya msingi, anaenda sekondari, mpaka wanahakikisha amefika level fulani. Wakiona ana hobi ya ufundi wanamuingiza kuanza kumfundisha. Wale ambao walikosa elimu kabisa wanaingizwa kwenye ufundi, wanafundishwa, wanaangalia kwa mfano wale ambao akili zao hazieleweki, hawafundishwi zile kazi ngumu, wanafundishwa kazi za kuchora picha ambazo ndio hizo zinauzwa kwa wazungu. Kuna kuta picha moja 20,000, sijui 100,000, sijui 200,000, lakini zinachorwa na watu ambao sisi huku tumewacha, tunasema huyu hawezi kufanya kitu chochote. Lakini pia wana miradi ambayo ile miradi wakiwafundisha wale wengine wamejifunza labda kompyuta, wamejifunza kitu gani, wakiona kwa kuwaajiri hakupo, wanawaweka wanaanza kufanya kazi hapo chuoni, wanalipwa mishahara, wana uwezo wa kujenga nyumba za kwao, wakatoka pale wakaenda nyumbani wakaishi na familia zao na wakawasaidia. Lakini pia nao wao wa Iringa, najumuisha ili nikienda kwenye picha tuangalie tu picha alafu nimalize. Nao wa Iringa tumekuta nao hivyo hivyo, wao nimesema wanashughulika na walemavu tu, lakini sio watu wenye akili. Wanawachukua watu wenye ulemavu, lakini wana uwezo wa kufanya kazi zao, wanafundisha shughuli mbalimbali za kiufundi, wanawaelekeza hiki na hiki, mwisho wa siku wanawaajiri, wanawatafutia kazi. Wakikosa kazi wanamwajiri pale pale chuoni. Wakiwaajiri pale wanazalisha, wakishazalisha pale wamejenga majengo mbalimbali, wanauza zile bidhaa kwa wazungu, wamejenga mahoteli kwa ajili hayo. Kwa hiyo ile fedha yote inayokusanyika inawarudia wale walemavu. Mwisho wa siku wanaenda kujenga familia zao. Lakini pia wana mkakati, wale walemavu akishafanya kazi muda fulani, wana mradi wa kumjengea kila mlemavu nyumba, inaisha yote, anakabidhiwa, anaishi kwake. Lakini kwa nini? Kwa njia ya kuzalisha pale pale bila kutegemea misaada nje. Nadhani sasa nionyeshe picha kidogo tuone sasa kutoka kwa hawa ndugu zetu wazi. Ilikuwa ni ziara ya udiakonia kwenda kaskazini kule Arusha. Sijui kama zitaonekana vizuri, lakini huyu hapa ni mdiakonia ambaye alitukaribisha pale na ndiye aliyekuwa anatuzungusha. Wenzangu tuliokwenda nao wanaweza kumkumbuka. Kwa hapa ndo tumefika chuoni, ndo hayo maelezo machache. Ni mdiakonia huyu ambaye wamesoma darasa moja na Mahenge, lakini yeye wameshambariki tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Akienda humo mitaani akiwakuta wale ambao hawajiwezi, ambao hawawezi kufikiwa na mchungaji, awe na uwezo wa kuwabatiza na kufanya nini, lakini anashughulika na shughuli za udiakonia tu. Amen. Nadhani tusogee mbele twende kwenye eneo husika kidogo. Haya ni maelekezo tu ya kwetu.
Ile eneo tulilofika hapo, unayemwona huyo dada anayetoa maelekezo ni ile ya mahali ambapo wana wale wa utindia ubongo. Sasa mtawaona kidogo hapa, nitaonyesha tu kazi wanazozifanya za kuchora picha, za kufanya nini, za kutengeneza maua kwenye vikombe. Huyu ni mwalimu wao. Unaziona hizi picha zinazoonekana hizi ni kazi za hao jamaa. No. Ukiziona picha hizo ndo kazi wanazozifanya hao jamaa ambao wanautindio. Si umesema wanafanyaje? Yeah. Nadhani hatuwezi kumsikia sauti kwa chini. Hizi kazi, hivyo vikombe ni wao wamevitengeneza, paka unaviona vina muonekano huo kidogo. Unawaona ndo hao hapo hapo wako kuchola. Kama unavyoona hapo ndo wako kuchola hao jamaa. Hizi ni shanga, mapambo haya ni wao wenyewe wanatengeneza, hao ambao unaona wako mezani, hivyo vikombe ni wao wanatengeneza, hizo picha ni wao wanatengeneza. Ndo kazi wanazofanya watu wa namna hiyo. Nadhani mmewaona wale ambao tu ukiwamkuta hapa anatisha, huwezi kufahamu kazi yake, lakini ndio hiyo unakuta ameifanya. Amekaa pale mezani, nyewe mnasema sijui ni amewekewa mavitambaa ya kukinga humu na nini na nini. Hivi unavyoona hapo ndo anachora kidogo. Unaona mwingine huyo hapa anachora. Wengi tu walikuwa wameshatoka wako kwenye mapumziko. Lakini lengo letu sio picha kwamba muone watu wanafanyeje, lakini muone ni watu wa namna gani wanaweza kufanya kazi. Huu hapa ni mradi kidogo, mradi ambao wanao wa kutengeneza mikate, sijui vitu gani. Mikate yao ina bei na ina soko na ina oda na wala huwezi kuikuta. Lakini wanaofanya kazi ni walemavu. Huyu ni mwalimu tu, lakini wanaofanya kazi zote ni walemavu ambao unaona hao mabinti humo, wengine ni mabubu, wengine ni viziwi, lakini wameshafundisha kufanya hizo kazi. Ndio unaoona hao, unaoona wamevaa uniform hizo, ndio wanaofanya kazi hizo. Lakini pia hapa mbele tunaye, unamwona huyu hapa, huyu ndio mwalimu wa welding huyu hapa, kuchomelea huyu hapa. Ukitaka tu usikilize hotuba yake, ni mwalimu anafundisha vizuri, iko kwa urefu. Hapa nimeweka tu picha muone hali aliyo nayo, lakini ana uwezo wa kufanya kazi za welding za kuchomelea na anafundisha wanafunzi watu wazima na wenzake wenye ulemavu. Amen. Iringa nionyeshe vitu vichache tu. Nimesema hapa sitakuwa na mama, sitaki tuone tu kwamba na sisi tunaweza tukafanya jambo hilo. Tulipokuwa Iringa utaona kazi wanazozifanya walemavu. Ni picha tu. Sijataka tuone nini humu ni ndani au wako kwenye upande wa nani. Unaziona hizo, mtunza hazina anaonyesha bidhaa zile ambazo wamefanya walemavu. Unamwona huyu mlemavu huyu hapa ni seremala huyu. Ndiye aliyetengeneza hivi vitu, unaona dada Mwita alikuwa anavishika hapa. Unaona haya majora haya wanatengeneza, wananunua mauzi, wanayasuka, wanatengeneza yale majora ya kutengenezea nguo. Wakisha yatengeneza wanayapeleka. Huyu hapa ni mhasibu, ni kilema, ndiye anaye control vitu vyote vya chuo, lakini ni kakilema hapo. Haya majola ya uzi haya ndo wanatengeneza mavitambaa. Kwa hiyo vile vitu vyote wanavyotengeneza wao wanaviandaa hapo hapo, wanachonunua ni majola tu. Wanakuja wanasuka, yanakuwa mavitambaa. Kuna mahali hatujawaonyesha hapa, au wanaenda kuyaandaa mashine yanabadilisha rangi, kinakuja kama hiki kitambaa, mwisho wa siku wanaenda kusukia vitu huko. Kwa hiyo hizo ni picha baadhi ya kazi hiyo. Nadhani nisiwapotezee muda, nitamani tuone tu kitu cha namna hiyo. Lengo langu na muhimu wangu ni kwamba kila mtu katikati yetu hapa anaweza na akamsaidia mtu mwenye ulemavu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mwanakondoo ameshinda. Tumpigie makofi matatu. Naomba niruhusu swali moja kwake kama una swali kabla tujaendelea.
Tunaweza.
Amen.